Faya ayuha almu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu waumini, ndugu zangu Waislamu mnaonitazama hivi sasa katika TV hii adhim Mahasin TV ama na kwingine kokote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia fursa nyingine nikaweza kupata muda na nafasi ya kuja kufanya dawa leo hii. Rehma na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja na Uislamu na kitabu kilicho bora. Ndugu zanguni, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanashughulika katika kuzipeperusha mada hizi hewani na nikaweza kusikika katika chombo hiki adhimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Ndugu zangu, leo hii anwani ya ujumbe wetu itakuwa ni afatul lisan, maafa ya ulimi, matatizo ya ulimi, madhara ya ulimi yasipotumika, madhara ya ulimi usipotumika vizuri. Minan ni'mi llahi ta'ala ala al-insan al-lisan, miongoni mwa neema muhimu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu ni ulimi. Al-lisanu huwa adatu muhimma, ulimi ni katika chombo muhimu, wa alatul faida, na ala yenye kuleta faida, alladhi, ambayo yuabiru bihi almar'u, anautumia mwanadamu au anautumia mtu huo ulimi, ala ma yuridu, kwa vile atakavyo na kwa yale atakayo. Yatakallamu bihi, anatumia ulimi kwa kuzungumza kama hivi ninavyofanya mimi. Wayunadi bihi, na anautumia huo ulimi kwa kuita majina na vitu vingine. Wayadhkuru maulahu, lakini pia kupitia huo ulimi anamtaja Mola wake. Wabihi, na kupitia huo ulimi yansahu nasa, hutoa nasaha kwa watu kama vile ninavyofanya mimi, yani huwahusia watu. Wayurshidu, na huwaongoza. Wayaamuru bilma'rufi, na huo ulimi huamrisha aliyokuwa mema. Wayanha anil munkar, na hukataza mabaya. Wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo. Bimaana tulikuwa walau tukiainisha kazi mbalimbali zinazotumika na ulimi. Jaat nususu kathiran min alqur'ani wa sunna, yamekuja matamko mbalimbali ambayo yanabainisha umuhimu na ubora wa ulimi kupitia kitabu cha Allah bimaana Qur'ani tukufu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimaana sunna, bibayani ahamiyatul lisan, ambayo yanabainisha umuhimu wa ulimi. Wayaqulu subhana, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wadhihan, hali ya kuwa ni mwenye kuweka wazi, kufafanua, wa ba'dha subuli lkhairi, baadhi ya njia za kheri, allati yambaghi an yashghila bihi lisan, ambazo mwanadamu anatakiwa azitumie, inatakikana kuzitumia njia hizo katika kuutumia ulimi wake. Kama qala Allahu Ta'ala fi surati Nisa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika surati Nisa aya 114 kama sikosei, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika kunong'ona kwenu kwingi, hakuna kheri katika kuzungumza zungumza kwenu kwingi, ila isipokuwa kutakuwa na kheri man amara bisadaqatin, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuutumia ulimi wake katika kuwaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au akautumia ulimi wake katika kuamrisha aliyokuwa mema, Au islahi baina nnasi, au kutengeneza muamala uliokuwa mzuri kati ya watu, yani kufanya sulhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba kuna mambo matatu ambayo yakifanyiwa kazi iliyokuwa bora na ulimi, huku kuzungumza porojo kwingine hakutokuwa na nafasi, hakutokuwa na ubora. Kwamba mtu kuamrisha watu watoe sadaka, mtu kuamrisha mema na kukataza mabaya, au mtu kufanya sulhu kwa watu, atakuwa ameutumia ulimi vizuri kwa mujibu wa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema, waman yafalu dhalika, atakayefanya hivyo, atakayefanya hayo, atakayeutumia ulimi wake kwa hayo yaliyotajwa, ibtighaa mardhatillah, katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, saufa nuutihi ajran adhima, mtu huyo tutakuja kumpa ujira, malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Waqala aidan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha tanajaitum, pindi mtakaponong'ona, idha tanajaitum, pindi mtakapozungumza, fala tatanajau bil ithmi wal udwan, msizungumze katika yale mambo ambayo yanapelekea nyinyi kutenda madhambi na kutengeneza uadui. Wa maasiyati rasul, na pia mkazungumza katika mambo ambayo yanaweza yakamuasi mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, zungumzeni, nong'oneni, ongeeni, tumieni ulimi wenu katika mambo ambayo yatakupelekeeni kufanya mema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha alladhi ilaihi tuhsharun, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mtafufuliwa, kwake mtakusanywa. Katika kuwafanya wanadamu kuzidi kuchunga matumizi ya ulimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, hatamki mwanadamu neno lolote lile isipokuwa mbele yake kuna malaika waandishi ambao ni raqibu na atid. Kwa hiyo mwanadamu utakapoutumia ulimi wako vibaya, hebu njoo tupoteze muda kidogo, hebu njoo tutete kidogo. Mtu asema analeta na astaghfirullah ya uongo, hebu tutete kidogo, hebu tunong'one kidogo. Ujue unaupeleka ulimi wako katika mazingira yasiyokuwa sawasawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-Kahfi aya ya 48, wa wudhi'a alkitab, na kitawekwa kitabu, fatara almujrimina, utawaona waovu, mushfiqina, mujrimina almushfiqina, utawaona waovu jinsi wanavyokuwa ni wenye kuogopa, mimma fihi, kutokana na yale ambayo yaliyopo katika hicho kitabu. Wamejuaje? Balil insanu ala nafsihi basira, nafsi ya mwanadamu huwa yenyewe ina uoni. Wayaquluna, na waovu watasema, ya wailata au ya wailatana, ole wetu sisi, mali hadha alkitab, kina nini hiki kitabu? La yughadiru saghiratan wala kabira, la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, hakikuacha kubwa wala dogo. Hata pale tulipokuwa tunataniana kuhusu faitoto pia, illa ahsaha, hakikuacha, kimechukua. Wajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yale ambayo wameyafanya yako wazi, yamejulikana. Wala yudhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu yoyote chochote. Katika surati al-Isra Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kula insan, kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, Tutamfungia amali yake katika shingo yake, amali yake au kwa maneno mengine kitabu chake au karatasi yake katika shingo yake. Wanukhriju lahu yauma alqiyama kitaban yalqahu manshura, na siku ya Kiyama tutamtolea kitabu ambacho atakikuta kiko wazi, kimekunjuliwa. Ataambiwa akisome, iqra kitabaka, soma kitabu chako, kafa binafsika liyauma alaika hasiba, yatosha leo wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa, sio kuhesabiwa 1 2 3, kuulizwa. Tuhifadhi ndimi zetu ndugu zangu Waislamu. Yote haya tusipoangalia yatatokea au yatatokana kutokana na hizi ndimi zetu. Wa min hifdhi lisan, na katika kuchunga ulimi sasa, asukutu, kunyamaza. Sio mtu uwe bubu, unanyamaza kwa maana kwamba unaacha yale yatakayopelekea ulimi wako kuwa katika hali mbaya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote atakayekuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, faliyakul khairan, azungumze aliyokuwa ya kheri, aseme yaliyokuwa ya kheri, au liyasmut, au anyamaze. Ulimi huleta madhara makubwa sana ndugu zanguni, kama hautotumika vizuri. Waqala sallallahu alaihi wasallam li Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Muadh, ala ukhbiruka bimilaki dhalika, hivi sikufahamishi kinachomiliki bimilaki dhalika kullu, hivi sikuambii, sikupi habari, sikutanabahishi, sikuzindui kwa kinachomiliki haya yote. Qala Muadh, Muadh akasema bala ya nabii Allah, bila shaka naomba unikumbushe. Fa akhadha bilisanihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika ulimi wake, halafu akamwambia Muadh, kuf alaika hadha, uzuie huu, uchunge. Qultu, Muadh akasema ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, hivi kumbe yatachukuliwa au huchukuliwa kwa yale ambayo sisi tunaongea kumbe. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisema methali, thaqilatika ummuka, amepata hasara mama yako. Hii ni methali ya Kiarabu ambayo kwa lugha za kwetu za Kiswahili tunaweza tukamuuliza mtu anayeuliza hivi kwamba wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu, hivi kumbe huchukuliwa yale ambayo tunayaongea. Tukamuuliza ulikuwa hujui? Au tukamwambia Kizaramu karagabaho basi. Wa hal yakubu nnasu fi manakhirihim au ala wa hal yakubu nnasu, na huangamizwa watu, husukumizwa watu, finnari, kwenye moto, ala wujuhihim, juu ya uso wao, au ala manakhirihim, au kwa pua zao, kwamba mtu anaposukumizwa motoni, maadha Allah, Mwenyezi Mungu atuepushe, anadondoka kifudifudi. Cha kwanza kuangamia ni uso, au itafuata pua. Ila hasaidu alsinatihim, kwa yale ambayo yamechumwa na ndimi zao. Hadhihi nusus, Wa ghairiha, matamko haya tuliyoyaainisha au niliyoyaainisha na yasiyokuwa hayo ambayo sikuyataja, tubayinu khatara alkalima, yanabainisha hatari za kuzungumza zungumza hovyo, bimaana hatari za kutumia ulimi pasi na matumizi mazuri. Wa min afati lisan, na katika maafa makubwa ya ulimi, alkadhib, uongo. Wapo wanaosema bila uongo huwezi ukaishi. Wapo wanaosema kwamba uongo ndio unamfanya aishi mjini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni yupi dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anayemdhulia Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba biayati, au akawa amekadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika si vingine hawatofaulu madhalim, hususan wale ambao wanamsingizia au kumdhulia Mwenyezi Mungu, bimaana wanatumia ndimi zao vibaya. Walkadhiba ala rasul, lakini pia mtu anamsingizia mtume, anasema uongo kuhusu mtume, amezua jambo lake alafu anasema mtume kasema. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, la takdhibu alayya, msinisingizie, msinisemelee uongo mimi. Fa innahu, hakika si vingine, man kadhaba alayya, yule ambaye atakayenizulia mimi, mutaamidan, kwa maksudi, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi mtu huyo ajiandalie makazi yake motoni. Ndugu zanguni, hayo ndio mabaya, madhara ya ulimi. Hebu tusikie ujumbe huu na tujiandae kujiepusha, tuziweke vizuri ndimi zetu. Wa min afati lisan, na miongoni mwa maafa ya ulimi, alghibat, usengenyi na utetaji, wanamima na ufitinishaji. Mtu anatengeneza jambo ambalo wala halina ukweli, ni la uongo tu. Qala taala, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasisengenyane baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye aliyekufa? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulul jannata namam, hatoingia peponi mfitinishaji. Ametoka kwa huyu akasema hivi, amekuja kwako anasema hivi. Na ndugu zangu Waislamu, ukimsikia mtu anakuja kwako afu anakuambia da, kuna jambo hapa lakini sijui utaniamini, anza kuchukua tahadhari. Au mtu anakuja kwako halafu anakuuliza una kifua? Mtu anakuona umekamilika halafu anakuuliza una kifua, maana yake ni kwamba anataka aseme uongo. Tuchukue tahadhari ndugu zangu. Na wakati mwingine mtu anapokuletea maneno ya uongo, muulize, unaweza kusema hivi ulivyosema kwa huyo mwenyewe? Ah, mimi nilikuwa nimekwambia tu, na wewe naye huna siri. Ah, ujue hapo mtihani. Wa min afati lisan, na katika maafa ya ulimi, kaulu zur, ni kusema mtu uongo, yani tahsinu shay'in, ni kukisifia kitu, kukifanya kitu kiwe kizuri, kukipendezesha kitu au kulipendezesha jambo. Wa wasafahu bikhilafi sifatihi, na akasifia jambo hilo kwa sifa tofauti tofauti. Hata yukhayalu ila ma yasma'uhu, mpaka akawateka wale ambao wanamsikiliza, au yarahu, au wale wanaomuona. Hayo ni katika maafa ya ulimi ndugu zangu. Kwa hiyo tujiepushe na mambo haya.
Kwa sababu tunaambiwa inkana kalamu alfidda, ikiwa kuzungumza ni sawa sawa na madini ya fedha, fasukutu dhahaba, basi kunyamaza ni sawa sawa na madini ya dhahabu. Wasukutu salama, na kule kunyamaza ni katika mtu kujipatia amani. Fa idha natakta, utakapozungumza, fala takun mikthara, usiwe ni mwenye kuzungumza kwa wingi mpaka ukafikia hatua watu wakawa, leo vipi fulani hayupo leo. Ukifika tu watu wanafurahi, na swali la kwanza watakalokuuliza, vipi leo huna mpya? Na wewe kwa kujifaragua utasema, nakosaje mpya, zipo. Kwa kule kuongea kwingi. An Saad bin Jubair, kutoka kwa Saad bin Jubair radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha asbahta al-a'dha'a, viungo vitakavyoamka, asukutu salama, kunyamaza ni katika amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man samta naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Fa idha nataqta, utakapokuwa unazungumza, fala takun mikthara, kusio kuzungumza kwingi mpaka inafikia hatua kwenye kijiwe usipoonekana watu wanapooza. Wavyo vipi leo mbona mchangamke? Fulani hajafika bwana. Na ukionekana unafika tu basi watu wanaulizana, wanaambiana huyu anakuja, afadhali. Ukifika tu kabla hujakaa unaulizwa una mpya. Mwanachuoni mmoja anasema manadimtu ala sukuti, sijawahi kujuta mimi kwa kunyamaza hata mara moja. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara, na hakika nimekwishawahi kujuta kwa kule kuzungumza zungumza kwingi, kwa sababu inaweza ikafikia upo kwenye kundi la watu, mnamuongelea mtu, mnaongelea kitu fulani, ukapita msako na fulani pia alikuwemo, unapata hasara bure. An Saad bin Jubair radhiyallahu anhu, kutoka kwa Saad bin Jubair radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, idha asbahta al-a'dha, itakapopambazuka viungo vitakapopambazukiwa asubuhi, vitakapofikiwa na asubuhi viungo, kulaha vyote, tudhakiru lisan, hukumbusha ulimi kwa maneno yafuatayo laini kabisa. Takulu, viungo vinasema, ya lisan, ewe ulimi, ittakillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Fa inistaqamta istaqamna, viungo ulimi utakapotengenea na sisi tutatengenea, bimaana utakapokuwa sawasawa, utakapoenda vizuri na sisi tutaenda vizuri. Wa in i'wijajta i'wijajna, na utakapokwenda kombo, utakapoteleza na sisi tutateleza. Ulimi unakosea linapigwa shavu, ulimi unakosea inafungwa mikono na vinginevyo. Abu Dharri amesema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ala ualimuka bikalimatin, hivi sikutanabahishi, sikufundishi kuhusu tamko khafif fi badani, ni dogo sana katika mwili, thaqilun fil mizan, na ni zito sana katika mizan kama litapimwa. Qul bala ya Rasulallah, nikasema Bila shaka ya Mwenyezi Mungu, Abu Dharr anasema huwa sukutu, nako ni kunyamaza, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia njema, wa tarku ma la yaanika, na kuacha yale ambayo yasiyokuhusu. Ukiwa katika hali hiyo, basi utapata heshima. Waqala ba'dhu alhukama, baadhi ya wanavyuoni wamesema, innal jasada bina adama thalathatu ajza, hakika mwili wa mwanadamu una mafungu matatu. Fajuz'un minha qalbuhu, fungu miongoni mwa mwili wa mwanadamu ni moyo wake. Moyo ndio unaokusanya. Wathani, na fungu la pili, lisanuhu, ulimi wake. Moyo ukishakusanya basi ulimi unapakua. Wathalithu, na fungu la tatu, aljawarih, viungo vingine vya kawaida, mikono, miguu na vingine, kwamba baada ulimi utakaposema ngoja nikamuonyeshe, ngoja nikamshambulie leo atanitambua, viungo vingine navyo, miguu inaenda, mikono inapiga, alimradi. Wakad akramahu Allahu ta'ala kullaha kulla juz'in, Mwenyezi Mungu amevikirimu, amevitukuza vyote hivyo, kila fungu. Ndugu zanguni, ulimi una nafasi nzuri kama mwanadamu akiutumia vizuri. Ulimi ni sawa na kalamu. Kalamu itakapotumika vizuri, basi dunia, jamii inakwenda nayo vizuri. Na ulimi utakapotumika vizuri, jamii nayo inakwenda vizuri. Jikumbusheni ndugu zangu kisa cha Suratul Bakara, kwamba alipoua mtu mmoja akaenda kwenye kundi la kwanza akaliambia, upande fulani umeuua ndugu yenu, na akarudi upande mwingine, ndugu upande wa kule umeua ndugu yenu. Watu wakauana. Mwisho wa siku watu wakaenda kwa Musa. Musa, tunaomba ufumbuzi. Musa akamuuliza Allah, Allah akamwambia Musa, waambie wachinje ng'ombe. Sio nafasi yake leo, tutakuja kuongelea siku nyingine. Ndugu zanguni, napaswa kuishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote na atufanyie wepesi insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Siache kuwakumbusha namba yangu 0713661164. Hii inapatikana pia kwenye WhatsApp na 0784937793. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie kila la kheri, tutakiane kheri. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.